Kocha gani bora zaidi kwako mpaka sasa? Awe iwe ndani au nje?
Swali lako gumu, lakini ngoja niliweke wazi.
Yaani yes.
Kwangu mimi wote bora, unajua nilipotoka hadi sasa hivi sio kitu kidogo. Lakini kuna mtu mmoja hivi namshukuru, hata nikikutana naye leo siwezi kumpita, Abdul nani Molin. Wakati nipo Azam, kuna kitu aliniambia. Wakati ananirudisha kwa mkopo natoka Mbeya Kwanza, ananirudisha akaniambia, wewe bado mtoto, wewe bado mdogo umri wako. Kwa hiyo nikikupanga sehemu yoyote usikasirike, cheza. Na mimi nikaanza namba 9. Pale baadaye akaanza kunibadilisha, mama mazoezi nipa namba 8, mara namba 10, mara cheza pembeni. Kwa kile pale kilikuwa kitu kikubwa hadi sasa hivi naona kinanisaidia, naweza nikacheza namba 10, namba 11, namba 7, namba 9, muda mwingine namba 8 nacheza. Kwa hiyo nafikiri yani bila yeye pale kile kitu nisingeweza, nafikiri nisingebadilika kama sasa hivi nilivyokuwepo.
Ulikuwa unaamini tu kwamba namba yako ndio hiyo hiyo.
Yani kwa naamini namba 9, lakini baadaye nikaja kufikiria kile kitu aliniambia, umeona mpira wa sasa hivi makocha wengi modern football hawataki striker kusimama ni namba 9 kabisa, yani Lukaku anataka false 9 fulani hivi, drop, chukua mpira tani, unganisha timu, tukiwa tunaenda mbele twende wote. So upigwe mpira tu wewe una hold muda wote tunachelewa. Kwa hiyo kile kitu kile kiliniongeza thamani kubwa sana.
Mchezaji gani alipo Paul Peter Kasunda na yeye yupo?
Wapo wengi.
Mimi najua the best yupo mmoja.
Mwanao sana.
Yaani
Mimi wanangu wapo wengi sasa.
Yaani kuna yule yani
kwamba mimi sikuchonganishi. Sijui hapa sikuchonganishi, akasema sitamtaja fulani. Natamani kujua ni nani. Na swali mbele ndio maana nataka umtaje.
Swali lako gumu. Mimi wanangu wapo wengi sasa.
Sawa, mmoja wapo nani?
Popote nilipo mimi yeye yupo.
Mbona umesema wapo wengi basi wataje. Yaani nimekupa wataje wote hao, sio mmoja.
Ipo Elita Mpepo, ipo Habibu, ipo Tiba, kina Lusajo, Mwaikenda, wote hao.
Pepo anazungumza nini? Ukiwa umekaa naye anaongea mambo gani yale?
Ushauri mpira, vitu vingi.
Na yupi mkorofi kati yao uliowataja?
Hapo mkorofi hamna, labda tu ambaye nimezoea naye sana ni utani, uchokozi, najua huyu ananuna. Kuna muda ananuna namtania, anakasirika, anamchekesha. Habibu labda, Habibu Kiombo.
Ayubu Kiombo. Inawezekana kati yao uliosema mkorofi kumbe ndo wewe.
Mimi sio mkorofi, wananijua. Mimi mpole.
Kana tafuta mkorofi kumbe ndo yeye kati yao.
Hamna, mimi mpole wanajua.
Okay, sawa bwana, mimi nikutakia kila la heri, lakini pia neno lako moja kwa mashabiki ambao wanakushabikia, wanathamini mchango wa Paul Peter Kasunda kutokea toka ulikoanza mpaka sasa.
Kwanza nawashukuru, Mungu aendelee kuwabariki. Atuendelee pia kutupa pumzi ya kila siku na kutujalia heri. Wanaombee tu tusipate majeraha, unajua tena kuna mechi zinakaribia, tena unapambana tena uitwe timu ya taifa, kuna AFCON inakuja, kwa hiyo najitahidi waniombee pia waombee timu ya JKT.
Okay, shukrani sana, kila la heri. Asante. Tumefika dakika ngapi?
zile.